Taratibu. Naomba uwe kwa usimamizi mzuri nani. Kwa utaratibu mzuri. Na pengine mpeni shemasi kule, yuko kule kwa mbele, mpeni aweke kule madhabahuni. Weka pale madhabahuni, mkae pale madhabahuni pale. Haya, naomba mkae mkao ili picha iweze kuonekana tulikuwa na kabidhi zawadi ya bahasha. Naomba hapa kubaki nafasi. Naomba hapa kubaki nafasi. Na karibuni kwa neno lolote.
Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina. Walimu, Mungu awabariki na watoto pia kwa kazi ambayo mmeifanya na zawadi hii ambayo mmeitoa kwa mtumishi. Biblia katika Zaburi ya 119 mstari wa kwanza unasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Msiache sheria ya Bwana, na nyinyi ndio wainjilisti, watumishi wa kesho. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Nataka muitikie.
Basi tunashukuru pia kwa ajili ya maandalizi haya mazuri na zaidi ya yote kwa ajili ya maombi, hata risala. Bwana yupo kazini, atatuwezesha wote, tutamwona na tutauona mkono wake. Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwanza niwapongeze wazazi.
Wazazi, pongezi hizo.
Mungu awabariki wazazi ambao wameshikamana na watoto kwa kuwahimiza kipindi ambacho kiliwapasa iwe hivyo. Pia kwa kusimama kuona kwamba watoto zetu ni uzao ambao utakuwa tegemezi kwa taifa baadaye. Maana katika hapa bado kuna maaskofu hapa, kuna wachungaji hapa, kuna wainjilisti hapa, kuna wadhamiaji hapa. Katika hili ninasema Mungu awabariki nyinyi. Mmeona jinsi gani walivyo watoto wadogo ambao si kuzania kusoma mstari, hapa wamesema mstari, kasoma mstari. Kwa hiyo pia na walimu, Mungu awabariki sana ambao tunasaidiana na wazazi. Ambacho nataka kuzungumzia, na ndio maana mimi kila Jumapili nikisimama nikiona watoto, yani mambo hayajakaa vizuri, yani ibada inanitimulia kabisa, kwa sababu najua ibada yangu kuona watoto wamekamilika, wamekaa vizuri na wanahudhuria vizuri na wanakula vizuri, ninajisikia vizuri sana. Naamini mwakani tutafanya vizuri kabisa zaidi na hivi tunavyozania na kuona kwa macho. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Hii ni hazina ya kutisha tena isiyoneneka kwa mtu yoyote kuhusu hao watoto, na wengine hapa hawapo. Kwa hiyo tunakuwa na uchungu na watoto kwa sababu ninajua uzao huu ndio utakayefanya hata wewe uzikwe sawa sawa. Hawa wakisimama, wakitoka na vitu na magari yao, wanatoka maofisini wanakwenda kwenye shughuli kanisani, kwenye shirika, utaisikia vizuri. Lakini unapoona hivi bado miaka michache tu mambo yao yanabadilika, elimu inabadilika, mazingira yanakaa tofauti na vile. Sifa ni kwa nani? Kwa Mungu, afu zinarudi kwako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninawapenda wazazi, ninawapenda nyinyi walimu, ninapenda uongozi wote wa idara zote. Ninaamini katika hili hafanikishi mwalimu peke yake, bali kwa sababu ya mzee anachangia, walimu wanachangia, na pia na idara viongozi wanachangia, pia kila kitu kinachangia, kwa sababu tunaujenga mwili wa Kristo ili kanisa hili ambalo liko hapa lisiwe hivi tena, liwe kwenye viwango vingine. Zaidi ya yote tunahitaji wazazi wafikie kwenye viwango ili watoto wazidi viwango. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninaomba wazazi wetu, ninaomba kama kuna mzazi amekuja hapa, Hii ni kanuni, hii ni ibada, sio kwamba ya kubatiza, ni ibada ya kubariki watoto, kwa sababu Yesu mwenyewe hii ni kitu kikubwa. Na maana alipoenda Yerusalemu aligoma akasema, kama wao watoto watanyamaza kimya, nitainua mawe yatapiga kelele, kwa sababu sifa za watoto ndani yao zimejaa, zimejaa faraja, zimejaa kuinua ufalme wa Mungu. Naomba sasa ni wakati mzuri hawa watoto wazazi wetu, wewe unajua mtoto wako, naomba uje hapa. Tunatamka neno wakati Mungu mwenyewe anashughulika ndani ya neno, kwa sababu watoto wamehitajika tayari, kama ni neno tayari mistari wameshaishika, wanajua Mungu wa kweli, kwa sababu hawatapotoshwa tena hapa, bali sisi kuendelea kuwaweka katika kuto kupotoshwa, ili Mungu azidi kuwa rafiki wa maisha yao. Naomba wazazi tusimame kule mliko, wazazi na watumishi wa Mungu hapo, watoto zetu mnaomba mjipange mstari hapa, wazazi wakisimama kule nyuma. Hii ibada mpaka mwakani tena mwezi wa 6. Ni ibada maalum kwa ajili ya watoto kuwaweka wakfu mbele za Bwana mwisho mwaka huu.